Namwalika sasa Injinia Patrick Mfugale, mtendaji mkuu wa TANROADS, aweze kutoa taarifa ya mradi huu. Injinia Mfugale, kwa heshima kubwa, karibu.
Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa heshima na taadhima, ninaomba nitoe taarifa ya mradi wa ujenzi wa daraja la juu la Ubungo au Ubungo Interchange, ambalo leo kwa ridhaa yako daraja hili tumeliita daraja la Kijazi. Daraja la Kijazi, Kijazi, Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi. Tungemtegemea sisi kama binadamu tuwe naye hii leo, naye ashuhudie wakati daraja hili likiitwa kwa jina lake, kama mimi nilivyoshuhudia daraja pale Tazara likiitwa kwa jina langu. Lakini Mungu amempenda zaidi, na mimi niseme tu rest in peace, ndugu yangu Joakim Kijazi. Mheshimiwa Rais, makutano ya barabara kwa Ubungo yana magari 68,800, na haya ilikuwa ni tatizo, magari haya ili apite hapo kwenye makutano ilibidi utumie zaidi ya masaa mawili au masaa mawili na nusu kwenda pande zote, na ndipo serikali ikaamua kutenga fedha ili kujenga si flyover kama ilivyo ile pale Tazara inayoitwa Mfugale, bali ni interchange. Maanake magari yatakayotoka upande wa Morogoro na yanakwenda mjini yapite bila kusimama, na yale yanayotoka Mwenge kwenda Buguruni hadi baharini yapite na yenyewe bila kusimama, na magari yanayopinda kushoto au kulia yenyewe yanaweza kusimama dakika 2 hadi 2.5 ili yaende huko yanakokwenda, mradi tu yanapinda kushoto au kulia. Na hii imejengwa vizuri kwa ngazi. Ngazi ya kwanza ni hiyo barabara ya kawaida ambayo iko chini, na yenyewe ina urefu wa kilomita 5, na yenyewe hiyo ndio inaongozwa sasa kwa taa, na taa hizi zenyewe zinaruhusu magari kupishana kwa dakika hizo 2.5. Lengo ya pili ni barabara inayotoka Ubungo tunasema inatoka barabara huko kuelekea mjini, yenyewe ina urefu wa mita, hili ni daraja lina urefu wa mita 260 na lenyewe linaruhusu gari kupita moja kwa moja bila kusimama na bila kukutana na gari yoyote hadi unapoelekea huko mjini. Na hata ukitoka mjini kwenda Morogoro vile vile hutakiwi kupishana na gari yoyote, unaenda moja kwa moja. Liko juu kwa mita 8.9 kutoka chini barabarani. Lakini ili uende Buguruni kutoka Mwenge, tumelinyanyua daraja lingine la kwa mita 16.38 ili kusudi nalo ukipita wewe hapo usipishane na gari, usigusane na gari yoyote nyingine, ndio maana inaitwa interchange. Na hili lina urefu wa mita 700. Kwa hiyo ni daraja lenye urefu wa mita 700. Barabara hizi, madaraja haya yana barabara au yana lane 6 kila barabara, yaani ziko tatu za kwenda upande mmoja na tatu za kwenda upande. Leni za katikati zile mbili ni kwa ajili ya mabasi ya mwendo kasi, na yote hayo yamekwisha jenga. Umeona kule juu tayari. Tutakapokuwa tunajenga phase 5 ya BRT tayari juu ya daraja hili imekwisha jengwa. Kwa hiyo kitakachojengwa sasa ni barabara yake pale kwa chini na vituo tu vya mabasi ya mwendo kasi. Mheshimiwa Rais, mradi huu umehusisha pia ujenzi wa barabara ya kwenda kwenye mahali ambapo kulikuwa ni kituo cha mabasi ya mikoani na pia depot kwa ajili ya mabasi ya kwenda kwa mabasi yaendayo kwa mwendo kasi ambayo yatahama kutoka Jangwani kuja hapa. Itajengwa hapo depot na inaendelea hivi sasa. Kwa kweli kazi kubwa zimekwisha kamilika na ndio maana unaifungua leo rasmi ili magari yaanze kupita. Barabara hii imekamilika, daraja hizi zimekamilika kwa muda, sababu tulianza mwaka 2017 na mkandarasi alikuwa anaitwa China Civil Engineering Company ambayo yenyewe imejenga kwa gharama ya shilingi bilioni 229.8. Hii ni pamoja na VAT. Na hii fedha imetolewa kama mkopo nafuu na Benki ya Dunia, lakini serikali imechangia hapo shilingi bilioni 8.75, .375 kama fidia kwa wale waliostahili. Kwa hiyo daraja hizi pia linaweza kupitisha magari yenye uzito wa tani 180 kwa wakati mmoja kama lilivyo daraja lolote la barabara kuu hapa Tanzania, na linaweza likaishi kwa miaka zaidi ya 100 kama litatumiwa vizuri na kutunzwa. Mheshimiwa Rais, hadi sasa mkandarasi amekwisha lipwa shilingi bilioni 152 kwa kazi ambazo amekwisha fanya. Nimesema hapa anaendelea na kazi ndogo ndogo, amelipwa hela hiyo kidogo, si kidogo, ila ni kwa sababu lazima azalishe vizuri na sisi turuhusu alipwe. Consultant yeye amelipwa karibu shilingi bilioni 2, karibu shilingi milioni, sorry, dola milioni 2 ambazo naye amekwisha lipwa sasa hivi. Lakini nieleze kidogo, wakati tulianza huu mradi umesimamiwa na watu watatu. Mtu wa kwanza alikuwa anaitwa Dasani kutoka Korea, lakini mwaka 2018 mwezi wa 10 tulifuta mkataba wake kwa sababu kazi yake haikuwa nzuri na mradi kasi ulikuwa hauendi vizuri kama vile tulivyokuwa tumetegemea. Baada ya hapo, kwa sababu sasa ukifuta mradi kandarasi kama huo unatakiwa uweke mtu mbadala wa kusimamia. Kwa sababu TANROADS yenyewe ina kampuni ya uhandisi inaitwa TEKU, tukaiweka hapo isimamie, na ilisimamia kwa miezi 7 na kazi zikaenda vizuri, zikanyooka kama mnavyoona. Lakini sasa hapo katikati wale wafadhili wakasema, huwezi wewe mwenyewe kuajiri mkandarasi, wewe mwenyewe ukamsimamia, huo sio utawala bora. Wakataka sasa tutafute mkandarasi mwingine, tukampata mkandarasi kutoka South Africa anaitwa Reporogo, na ndiye anayesimamia mpaka sasa, lakini anafuata misingi ile ile ambayo TANROADS wameiacha. Yaani ndio maana mnaona hapa kazi zinaenda, lakini kinachoenda hapa ni yale mawazo ambayo TANROADS wameacha. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, naomba.
Asante sana, naomba tumpigie makofi mengi ya kutosha Engineer Patrick Mfugale.